Salum, nimetokea Kikuyu, mtaa Kinyambwa Road. Changamoto nilionayo mimi, nina eneo langu, baada ya kupimwa ili eneo lina viwanja vitano, limetoa viwanja vitano. Vitatu vimechukuliwa, viwili vimejengwa, mbali ya vio vitatu, kimoja wamerundika mawe. Nimekwenda kwa mwenyekiti, nimekwenda kwa diwani na nimeonana na kamishna wa ardhi bila mafanikio yoyote. Baada ya kwenda kwa mwenyekiti aliniambia, dada, kesi yako ina mashiko, itabidi uende kwa diwani, chochote atakachokueleza diwani uje hapa kwangu nikuandikie barua ya malalamiko. Nimekwenda kwa diwani, hajanieleza cha maana chochote. Nimerudi kwa mwenyekiti, hajanieleza pia chochote. Nimekuja kwa mkuu wa wilaya, akaniambia nirudi kwa mwenyekiti, akaniandikia barua ya malalamiko. Yani nimekwenda kote huko, nimezunguka bila mafanikio yoyote. Viwanja ni vya kwangu mimi. Ila mhakiki wangu wa kwanza katika kupima walitangaziwa akasimame kwenye, kila mtu akasimame kwenye eneo lake. Mimi mwanangu ndo alikwenda kusimama, wakapewa karatasi. Hivi mwezi wa 7 mwaka jana kama sikosei, tulitangaziwa twende tukutane kwa Jakaya Kikwete, mimi tukasajiliwa tukapewa hizo namba ambazo ndo mpaka sasa hivi tunazo. Karatasi ya uhakiki ipo, namba ya usajili na picha nimepigwa mimi. Diwani kwa kweli hakuna cha maana chochote alichonieleza. Niliondoka tu nikarudi nyumbani, nikaenda nikarudisha majibu kwa mwenyekiti, nikamwambia diwani mimi hakuna cha maana chochote alichonieleza. Nikakaa sikupata jibu lolote. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Binilith Mahenge, nikamweleza naye changamoto yangu, akaniambia niende kwa mkuu wa wilaya. Nimekwenda mkuu wa wilaya akaniambia nirudi nikaandikiwe barua ya malalamiko, ambayo nikamwambia mkuu wa wilaya kasema. Nimewaeleza hivyo hivyo haji bila mafanikio yoyote. Tarehe 11 nilivyokwenda kwa mkuu wa mkoa nikakutanishwa naye, sikuweza kuongea naye chochote, kanipa namba yake, kachukua namba yangu na alisema atanipigia, hajanipigia tangu siku hiyo. Sasa mimi ninachoomba nipate haki zangu. Kwa sababu gani? Sasa eneo kama nilivyokuambia, mwanangu ameniambia limetoa viwanja vitano. Sina hata kimoja na sijajua kama viko mikononi mwangu. Na inavyosemekana kwamba ukiwa na 1,150,000 ndio upewe hati miliki. Sasa mimi hiyo 1,150,000 sina kwa kuipata na siwezi nitaipata kwa njia gani? Tuseme kifupi, iko nje ya uwezo wangu. Mimi naomba serikali nisaidie nipate haki, nipate maeneo yangu. Vile vile naomba serikali nisaidie ujenzi kutokana na hali nilionayo. Sina mama, mama alifariki, niliishi maisha ya kufungiwa ndani, nilikosa haki zote za msingi ikiwemo elimu. Kwani elimu ndio ufunguo wa maisha kwa kila mwanadamu, lakini mimi nilikosa.
Haya, mtazamaji, umemtazama na kumsikiliza mama huyu anaitwa Pili Salum, na kama vile ambavyo umeona ni mlemavu wa macho, macho yake hayaoni. Maelezo yake kama utakuwa umeyafuatilia vizuri sana kwamba na jinsi ambavyo umeona mwanzo inawezekana ulipiga picha ukasema ilikuwaje, lakini amezungumza hapo wakati wanafanya uhakiki, yeye aliamua kwenda na kijana wake ambaye naamini kwamba kwa sababu ya hali yake ilivyo alijua yeye ndio atakuwa msaada, na ndiye amemsaidia kama ambavyo umemtazama na kumsikiliza kwamba baadaye alipewa karatasi namba ya uhakiki na usajili na kadhalika ili kuhakikisha kwamba hizo dokumenti anakuwa nazo. Lakini hakuishia hapo, ameendelea kufuatilia, ameenda kwa mkuu wa mkoa, amemtaja hapa Daktari Binilith Mahenge wakati ule. Lakini pia kipindi cha kampeni ya mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, huyu Pili Salum naye pia alienda na kueleza kuhusiana na huu mgogoro wake. Sasa kwa sababu mimi nilikuambia mwanzo kwamba nilikuwa nataka kufahamu watu wanafahamu taratibu ambazo wanatakiwa wazifuate ili kuhakikisha wanakwenda sawia kwenye muktadha wa kwenda kutatua migogoro hiyo, wanafahamu. Ndio maana tukawa tumemtafuta wakili John Kidando ili aweze kueleza kwa undani zaidi namna gani Na utaratibu upi ambao unatakiwa ufuatwe kwa mtu ambaye anakuwa anatatizika hasa hasa kwenye maeneo haya ya migogoro ya ardhi, ambayo tunafahamu kwamba maeneo mengi sana hapa Tanzania, ukiacha tu hapa mkoani kwetu Dodoma, maeneo mengi sana hapa Tanzania kila siku utasikia kuhusiana na migogoro hii ya ardhi. Katika kulijibia hili sasa, tukaona pia tumtafute huyu wakili na yeye aweze kutuambia kuhusiana na swala hili la Pili Salum. Yeye analizungumziaje na nini ambacho anatakiwa afanye Pili Salum kwa hapo ambapo amefikia. Lakini umetazama na kumsikia Pili Salum akizungumza pia kuhusiana na hali yake na kitu ambacho kina fedha ambazo zinahitajika kuhakikisha kwamba anapata hati yake, lakini amezungumza kuhusiana na kuomba serikali iweze kumjengea nyumba. Hayo ni ya kwako mtazamaji, kwa namna ambavyo utakavyokuwa umeguswa, lakini serikali pia itakavyokuwa imeona imeguswa namna gani anaweza kumsaidia. Lakini kwanza aangalie hili swala lake la ardhi, kwa sababu likishakuwa solved inaweza kuwa ni rahisi sasa kwa wadau ambao wamemtazama, wanaweza wakapiga hatua nyingine kuelekea kwenye kumsaidia kwa kile ambacho amekizungumza. Tukamtazame wakili John Kidando tena katika kulizungumzia hili la Pili Salum.
Nizungumzie kidogo vile vile nizungumzie kidogo hii ishu ya mwananchi ambaye ni mama aliyefika hapa ambaye anadai alikuwa na viwanja vyake, lakini analalamika ni kama amedhulumiwa kwa sababu anaona kuna watu wamemwaga mawe na wengine wanaendelea na ujenzi. Labda nizungumzie kuhusu haki ya kumiliki ardhi iko kikatiba na masuala ya ardhi, kwa sababu kwa mfano kwa jiji letu la Dodoma kuna urasimishaji mwingi unaendelea. Inawezekana sijajua vizuri, lakini mara nyingi kunakokuwa na urasimishaji kwenye maeneo ambayo watu walikuwa wanayamiliki, huwa zinaundwa kamati za urasimishaji, na zile kamati huwa zinaweka utaratibu kwa kushirikiana na ofisi ya ardhi ya mkoa. Wanawekaga utaratibu ambao wao huwa wanakwenda nao. Sijafahamu hasa utaratibu uliowekwa, lakini kama ni kweli lile eneo lilikuwa ni lake, basi ana haki na lile eneo. Baada ya kuwa wamepima, yeye kama mmiliki wa awali alipaswa amilikishwe hivyo viwanja. Sasa sijui utaratibu wa kamati ulioweka wakati wanarasimisha. Nadhani ofisi ya ardhi mkoa wanaweza wakaelezea vizuri na wanaweza wakamsaidia vizuri. Vile vile nimemsikia akizungumzia kuhusu kufika kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ni kweli mwaka jana mkuu wa mkoa mpya ndugu Anthony Mtaka aliunda kampeni maalum ambayo ilikuwa inaitwa Migogoro Zero ya Ardhi, na mimi nilikuwa ni mjumbe mojawapo. Lengo ilikuwa ni kuwasaidia wananchi wote wa jiji la Dodoma ambao walikuwa na migogoro inayohusiana na ardhi, waliombwa wafike pale ili waweze kuzieleza mamlaka, tuone namna ambayo tunaweza tukawasaidia na kutatua migogoro mingi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiwasumbua wananchi. Kwa hiyo kama alifika pale na alilalamika, naamini ofisi ya mkuu wa mkoa bado wanafanyia kazi ripoti za watu waliotoa juu ya migogoro yao, na nadhani sasa sehemu nzuri na ambayo ataweza mama kupata ufafanuzi kwa sasa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo anaweza wakamwambia sasa baada ya kuwa wamepokea malalamiko yake wameafiki nini na wamefikiria kumshauri au kumsaidia kwa namna gani. Lakini akihisi sasa kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa hawajamtendea haki kama nilivyosema, na akiamini yeye ndio mmiliki wa yale maeneo, basi zile mamlaka za kisheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya utatuzi wa migogoro na zenye mamlaka ya kutoa hukumu kuanzia baraza la kata, baraza la ardhi la wilaya na nyumba la wilaya, mahakama kuu na mahakama ya rufani zipo, anaweza akaanza huo mchakato sasa wa kupeleka shauri kuwashitaki ambao yeye anadhani watakuwa wameingilia haki yake ya kumiliki ardhi, na kama kweli ana haki, haki yake haitaweza kupotea, mahakama itamsaidia, ataipata.
Naam, mtazamaji umemtazama na kumsikiliza wakili.